Aje Ruto kuhusu hii story ya kuuza Kenya?
Ruto uza Kenya ama uze maziwa Sugoi. Uza Kenya, kila mtu upe pesa yake. Aone penye taenda.
Hiyo biashara mimi sitaki.
Akiuza nchi sisi tutaenda wapi?
Baba, hata sisi Ruto anatuuza ndani.
Hiyo sitafanya.
Adoli, wewe unaonaje hii maneno?
Kama William anaendelea hivyo, sisi tutaweka yeye ndani. Tutaweka yeye ndani.
Sijui watu wengine wako na shida gani.
Tumechoka na wewe.
Shame on you.
Tumechoka na Ruto.
What are you saying?
Tumechoka na Ruto.
Rais, hali ya uchumi iko mbaya ama wewe unaona aje?
Si mimi nikichaguliwa, si gharama ya maisha ilikuwa juu.
Kwa hivyo shida ni nini?
We are chained to many debts. 65% of all the taxes we collect, we use to pay debt.
Unye, Willy anasema mliacha madeni mingi wakati mlikuwa kwa kiti.
Akishindwa njia ya kufanya kitu yake, oh, sijui serikali iliyopita.
Hawa ni zawakalia ngumu.
Embarambamba, hebu tumbuiza watu kwanza.
Nataka nikuingize ndani ya Yesu. Alafu hiyo nyingine mwaga sasa nimwagie, mwaga sasa nimwagie, alafu kunyonya. Mwaga sasa nimwagie, mwaga Yesu nimwagie, nimwagie baraka.
Unajua anacheka kwa nini? Hii ni maajabu.
Sema kimeumana.
Acha kulalamika.
Wacheni kubeba Wakenya ufala. Mambo ya kudanganya Wakenya na kufanya vitu za ujinga wacheni.
Jipangeni vizuri kwa sababu mtalalamika siku mingi. Mtalalamika siku mingi.
Hatutaingia Illuminati, ingieni peke yenu. Hatutaingia Illuminati, ingieni peke yenu.
One, I have.
Tunataka tuambiwe Kenya imeuzwa pesa ngapi? Na sisi venye tuko Kenya tumeuzwa pesa ngapi?
Hiyo biashara mimi sitaki.
Ndio nilishangazwa na wale watu wa huko Shakahola.
Wamefanya nini?
Wenye walikuwa wanakataa kukula waende wakaone Yesu.
Wewe unaona shida yao ilikuwa nini?
Hawa hawajasoma Biblia mzuri.
Kwani Yesu alisemaje?
Yesu alisema nyumba ikimalizika mimi nitakuja. Haikusema mimi nikikaa nyinyi muache kukula mkuja mnipate huko.
Hii ni mtu ya kuchafua nchi.
Keep quiet.
Yesu.
What do you say? Keep quiet.
Sisi ni nchi ya demokrasia.
Hata kama wewe ni Zakayo, umepanda juu ya mti, haki ya Mungu utashuka.
Gang will not be allowed to be revived. Not just in Laikipia, but in the Republic of Kenya.
Ulaaniwe na ufe kabla ya wakati wako. Gom.
Ati ni kiongozi ati wa Kikuyu.
Na ulimwambiaje Uhuru?
Uhuru Kenyatta on his face, hatuwezi chagua hiyo mtu.
Mimi nilikuwa nimenyamaza
Muda gani?
Wiki karibu mbili. Wamenitafuta mpaka kwa bedroom.
Alafu akafanya nini?
Kuna mjamaa ambaye amezunguka akitutupa matusi huko kila mkutano.
Kama huyu mtu wa siku Excellency, tunaona hata wewe hatukuelewi mzuri.
You should be ready to assassinate 8.1 million Kenyans who voted for Raila.